Iliyokamilika wiki iliyopita uwanja wa Kasarani hapa. Emmanuel Wanyonyi bwana alipatikana na masaibu yake wakati ule, haswa utiriri wa maradhi ya COVID-19, na alikuwa na hofu kweli kweli. Kumbuka bwana, licha ya yote hayo alikwenda mbio za mita 800 zile, akaenda akanyakua dhahabu na kutupatia fahari kubwa. Aliandikisha muda wa dakika 1 hivi na sekunde 43. Tumsikie Emmanuel Wanyonyi alikuwa na hofu gani yeye.
Mafisi wakiona yes bana, alafu tipto kidogo sio sana, wambie vitu za tumesema sana sana. Ni birthday
Mshangilie, mshangilie.
makuki na makeki ni zako, weka mtu na karo kutanga ukikata kata
Mpige makofi.
Nimekuwa nikitrain tu na changamoto mingi sana. Wakanitenga mimi, wakasema niko na COVID. Nikatrain mimi mwenyewe tu. Mimi mwenyewe tu kwa hivyo. But niliomba tu Mungu na nikaambia Mungu, wewe unajua ni kwa nini niko hivi, na najua tu utanisaidia na nenda ni win your race. Na nikasema tu hiyo race lazima nda win. Kupitia kwa changamoto kenye nimepitia mingi, lazima nda win hiyo race. Sasa time ilifika ya kwenda kukimbia. Nikapimwa nikapatikana niko negative, nikashukuru Mungu sana kwa hiyo. Na nikaomba Mungu sana anisaidie hivyo, kwa sababu walikuwa wanapima watu after 28 hours wanapima mtu. Ukipatikana na COVID huwezi kimbia tena. Na mimi nilikuwa na test positive. Sasa wakanipima nikapatikana negative, nikakimbia day 1. Day 2 tena tukaenda tukapimwa, nikapatikana negative, nikaambia Mungu asante. Kwa hiyo nilikuwa naogopa COVID sana kushinda race. Kwa sababu ukipatikana na COVID haukimbii.
From the information I was getting from the coaches was that Wanyonyi was somebody who was determined. Everybody that I met akaniambia Wanyonyi will go far because of the potentiality he had. So we supported him.
Naam, tumemsikia bwana.